Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Kwa niaba ya wananchi wa Chalinze na nchi nzima, kwa maana wanaotumia njia ya kaskazini ya nchi, naomba swali langu namba 90 lipate majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge wa Chalinze kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua kuwa daraja la sasa la Wami lenye urefu wa mita 88.75 lililoko mkoa wa Pwani ambalo ni jembamba ni kiungo muhimu katika barabara kuu ya Chalinze Segera. Kwa kutambua umuhimu huo, wizara yangu kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS imeanza maandalizi ya ujenzi wa daraja jipya litakalojulikana kwa jina la daraja jipya la Wami, New Wami Bridge, ambapo mnamo tarehe 28 Juni 2018 ilisaini mkataba wa ujenzi na kampuni ya Power Construction Corporation ya nchini China kwa gharama ya shilingi bilioni 67 milioni 779 453,717 na muda wa ujenzi ni miezi 24. Daraja jipya la Wami litakuwa na urefu wa mita 513.5 na upana wa mita 11.85 na litajengwa umbali wa mita 670 pembeni ya daraja la zamani kwa upande wa chini yaani mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulijulisha bunge lako tukufu na wananchi kuwa ujenzi wa daraja hili jipya utagharamiwa na serikali kwa asilimia 100 na utajumuisha ujenzi wa barabara unganishi za daraja kwa pande zote mbili zenye jumla ya kilomita 3.82 ili kuweza kuunganisha daraja jipya na barabara kuu ya Chalinze Segera. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa mkandarasi yuko kwenye hatua ya maandalizi ya ujenzi, yaani ujenzi wa ofisi na nyumba za wafanyakazi pamoja na kuleta vifaa, mitambo na wataalamu ili kazi ya ujenzi wa daraja ianze.
Mheshimiwa Kikwete.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nataka nimkumbushe tu Mheshimiwa Waziri kwamba jambo hili lipo ndani ya ilani na ninachomuomba yeye kwa kuwa ni msikivu na Injinia Kamwele ni msikivu zaidi, naomba jambo hili walisimamie ili liweze kukamilisha ndoto ya Watanzania ambao wamekuwa wanalala pale hasa panapotokea matatizo ya ajali. Swali dogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na matatizo yaliyopo katika daraja la Wami, lakini pia iko ahadi ya serikali ya kutengeneza barabara inayotoka Mbwewe inayokwenda Mzia kupitia Kibindu. Je, hili jambo nalo Mheshimiwa Waziri umefikia wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mbunge wa Chalinze kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda nizipokee pongezi nyingi ambazo umezitoa kwa serikali, lakini pia nimpongeze yeye binafsi kwa namna anavyofuatilia masuala mbalimbali katika jimbo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii ya Mbwewe Mziha Kibindu inafanyiwa matengenezo makubwa, lakini kuhusu kuiboresha barabara hii nimwombe tu Mheshimiwa Ridhiwani, kwa sababu ni mfuatiliaji mzuri, baadaye tuonane ili tuangalie kwenye bajeti zetu na mipango yetu ili niweze kumpa taarifa sahihi ili aweze pia kuzitumia kuwajulisha wananchi wa jimbo la Chalinze.